Yes, karibu tena Radio Jambo, kituo cha Wakenya. Ni saa 2 na dakika 36, saa 2 na dakika 36, ambapo tunaingia kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo, ujumbe wake ni ndefu lakini itabidi nisome. Anasema, jambo patanisho, mimi naitwa Samuel Ocheng ambaye ana miaka 23 na anatoka maeneo ya Kisumu, lakini sasa hivi anasema yuko kikazi maeneo ya Rongo, na anasema tafadhali naomba mnipatanishe na mke wangu Lorin Akinyi ambaye ana miaka 22, na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja. Tulikosana na yeye one month ago baada ya kutofautiana juu alikuwa anataka kwenda kwao Christmas na mimi sikuwa nikitaka, so alitoka kwa nguvu na hadi sasa hajarudi. Nikimpigia simu anasema anakuja tu, lakini bado mpaka leo hajaweza kurudi. Sijamuona rasmi, lakini wazazi wake wote wananitambua. Kwa hivi sasa niko Rongo na yeye ako kwao maeneo ya Migori, na akanipatia namba zake. Inaonekana kwamba huyu mwanadada na namba mbili. Kwa hivyo ningependa kumpigia Samuel. Samuel, naomba uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo asubuhi ya leo na tuone vile tunatatua hii kesi yako. Kwa hivyo naomba Samuel tafadhali shika simu yetu utueleze kidogo yaliyotokea na tuone vile tunakusaidia katika kitengo cha patanisho, kwa sababu lengo letu ni wawili waliokosana waweze kusikizana na kuelewana. Ikiwa wametengana, huwa tunajaribu waweze kurudiana. Kwa hivyo tunamtafuta bwana Samuel sasa hivi.
Hello.
Hey, Samuel, habari gani?
Salama sana.
Habari ya Rongo?
Tuko sawa Rongo.
Mko sawa eh?
Kabisa.
Haya, hebu niambie nini ilitokea kati yako na Lorin?
Sasa bwana Gidi, Lorin anampenda sana bwana Gidi. Sasa Lorin alikuwa anataka aende nyumbani Christmas, lakini mimi sikuwa ready aende nyumbani. Nilimsha aende nyumbani by tarehe 1, aende afungue mwaka hata huko nyumbani, lakini Christmas tusherehekee huko. Lakini tangu Lorin aende sasa, nampigia simu, unarudi? Ananiambia tu nitarudi, lakini arudi, nitarudi, hadi nikamtumia fare hajakuja. So nilikuwa nataka kujua kwani shida ni nini, ama nilimkosea akitoka ama nini? Yeah.
Na wewe mwenyewe kabla atoke ulikuwa umemkosea mahali? Kuna vile ulimkosea?
Siwezi jua nilimkosea juu yeye pia ananga mambo mengi, hata kama nilimkosea siwezi jua juu hajaniambia.
Labda umemkosea na ujui.
Ndio.
Kwa sababu unajua kuna wale huwa ni wamenyamaza tu, labda ameangalia simu yako akapata unaongea na mwanadada mwingine na akatulia tu.
Maybe inaweza kuwa hivyo bwana Gidi, lakini bado nampenda hata kama nilifanya.
Wewe mwenyewe ndo unafaa kujiangazia, unafaa kujiuliza maswali. Ulikuwa unaongea na mwanadada mwingine?
Ni kweli siwezi kataa.
Unaona? Unaona? Na ulikuwa unawajibika pale nyumbani?
Ndio, hiyo naye kawaida
Ulikuwa unawajibika.
kabisa.
Okay, kwa hivyo ni huenda ni mambo ya wanadada hapa na pale.
Si wanadada, ni mwanadada, si wengi.
Mwanadada. Na huyo mwanadada umeachana na mambo yake?
Yeah. Tena sana nimeachana naye kabisa juu I'm regretting now because of yeah.
You are regretting. Kwa sababu Lorina ameenda bila hata kuleta shida, hata kukuongelea.
Bill hata
Alisema tu anataka alisema tu anaenda wapi Christmas.
anaenda nyumbani Christmas na mimi nikakataa.
Na wewe ukakataa. Sasa ameenda.
But before aende kwa sababu nilikuwa nakataa, nilishuku tu anataka aende Christmas juu ya huyo msichana.
Yaani ulijazia uende kama umepatikana. Ochieng Samuel.
Yes.
Sasa Lorina anasema atarudi.
Ananiambia atarudi, lakini muona bado hata natamani tu kuona ile arudi nyumbani.
Umejaribu labda kuenda kwao kwa sababu umesema unatambulika kwao?
Natambulika, lakini sijajaribu kuenda kwao. Nimempigia mamake na mamake aliniambia tu atarudi, atarudi, tulia tu, sio na wasiwasi kijana wangu.
Mm.
Sasa nitatulia mpaka siku gani? Na ninaumia, niko job, kurudi nyumbani unafagia, unapiga deki, unafanya nini, unapika vyombo inakuangalia huku.
Mm. Mm. Mhm.
Ikifika saa 12 unaenda unaamkia kazi.
Mm.
Yeah, so shida ni hiyo, tunataka arudi nyumbani.
Unataka rudi nyumbani. Na mko na watoto kwa hii ndoa yenu?
Hapana, bado hatujafanikiwa.
Okay, na ulikuwa umeshamuoa rasmi, ulikuwa unasema unatambulika kwao eh?
Kwao naye natambulika, lakini sijamuoa rasmi, sijapeleka mahari, sitaki nidanganye ukweli.
Inaweza kuwa ni jambo lingine tena apart from hiyo mambo ya mpango. Pia uende ikawa labda wanataka umfuate uende ukatambulike rasmi kwao. Hiyo umefikiria?
Hiyo pia nimefikiria, lakini
Mm.
tulikuwa tunapanga panga, unajua yeye sasa shida ni hii mambo ya kwenda kwao bwana Gidi, yeye ndiye ananisongesha.
Mm. Mhm. Mm.
Mara ananiambia 2025,
Anasema
mara ananiambia tutaenda, utaenda kwetu utajua 2025
2025
ama 2027.
anakuambia hivyo.
Ama alafu tukirudi kwa watoto, mtoto sahii hapana, mtoto tupate 2026 ikiisha.
Mm. Oh, sasa hivi hata yeye pia hataki mambo ya kupata mtoto.
Hataki kupata mtoto sahii.
Na ukimuuliza anasema ni kwa nini?
Ananiambia tu bado tu tutafute pesa, tukue ready, hata kama sahii nashika mimba, uko na pesa ya kutosha, hata unashughulikia mtoto sasa.
Mm.
Na mjua tu hii kidogo yenye tunapata
Mm.
tunashughulikia tu mtoto naye, maisha inaendelea. Sasa tuongoje mpaka 2027 iishe huko bwana, si inakaa ngumu.
Okay, hiyo ndio nawe inategemea, mnaweza elewana kwa sababu nikiangalia umri wenyu hapa, wewe una miaka 23, si ndio? Na yeye ana miaka 22. Kwa hivyo huenda ikawa labda naangalia mapato yenyu, kwa sababu najua mambo ya mtoto pia si mchezo, ni mzigo.
Kabisa, unajua.
Yeah, ikiwa hamjajipanga vizuri hakuna haja kuharakisha. Kwa hivyo hapo mimi nakubaliana na Lorin, huenda anaangalia maisha yenyu, anaangalia hali ilivyo na mapato yenyu ya sasa, na ndio maana anapendekeza kwamba mkomae kwanza ama muweze kujitengeneza kwanza. Mm? Yeah, ili muwe stable vizuri. Siku kwamba mnapata mtoto mnaanza kukosana, anatoroka na mtoto anaenda kwao. But anyway, wacha nimpigie nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa sawa bwana Gidi.
Haya, usikate simu tafadhali, dakika moja tu. Basi karibu tena Radio Jambo, kituo cha Wakenya. Naona pale ni saa 2 na dakika 46. Saa 2 na dakika 46, kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, na tuko kitengo cha patanisho. Tunajaribu kupatanisha huyu ndugu ambaye anasema mke wake alitoka Disemba, anataka kwenda Christmas. Hapo awali alikuwa amekataa, lakini mwanadada akaenda zake. Hadi wa leo hajaweza kurejea na ajui ni kwa nini, kwa sababu huyu ni ule mwanadada ambaye aongei, asemi mengi, hata kama umemkosea huwezi jua, lakini jamaa tayari amejishuku kwa sababu kumbe alikuwa na nini na mpango wa kando. Unajua wanaume huwa ni rahisi sana kujiuza. Mwanadada ananyamaza tu, hata ongei, wewe ndio unajiuza kama ulikuwa unafanya mambo fulani. Na in fact wanadada wengi wanafaa kujua hiyo kwa wanaume. Ukitaka kushika mwanamume hata usimuongeleshe. Mwekee bubu game. Atajitambulisha. Wewe unajua wanaume wana wasiwasi sana. Anasema ai, bibi haongei bwana, ni nini endelea? Unaletewa chakula kama kawaida.
Yes.
Lakini unaogopa ile chakula bwana. Haya, wacha tumtafute Akinyi ama Lorraine ukipenda, ili tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password.
Huyu jamaa amenipatia namba 2. Sasa sijui ya kwanza ndio
Thank you.
ya kwake ama ya pili ama namna gani. Kwa hivyo wacha tuanze na hii ya kwanza, tuone kama tutaweza kumpata.
Hello?
Hello.
Naongea na Lorin.
Eh.
Lorin, habari ya asubuhi.
Poa.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Mm.
Kuna jamaa ametutumia SMS anasema angependa kukuomba msamaha.
Ya nini?
Anasema mlikuwa pamoja hapo Rongo, lakini ukatoka nyumbani Christmas ukaenda nyumbani kwenyu na hadi wa leo anasema hujarudi.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa anashangaa shida iko wapi. Ni huyu jamaa anaitwa
Huyo boy anaitwa nani?
huyu boy anaitwa Samuel Ochieng.
Ati Samuel Ochieng.
Samuel Ochieng unamjua?
Eh.
Okay. Anasema wewe ni mke wake, ni kweli? Lorin.
Nasikia.
Ni wewe ni mke wake?
Mm.
Okay, kwa hivyo anashangaa kwa nini hujarudi nyumbani tangu uende Christmas.
Yeye ndiye ananisumbua.
Shida yake ni gani?
Shida ni yani kama uko kwa nyumba, yeye akitoka arudi mapema, aoni wasichana.
Akitoka Haoni nini?
Wasichana.
Oh, haoni wasichana. Yaani anapenda sana wasichana.
Eh, hiyo ndio shida.
Ah, hiyo hata amekubali sasa hivi kwa sababu anasema wakati ulitoka huku mwambia ni kwa nini umetoka. Sasa akaanza
Mimi nilitoka kama naenda nyumbani.
ulitoka ni kama unaenda nyumbani.
Mm.
Okay, kwa sababu anasema alikuwa amekukataza usitoke lakini ukaamua ukaenda.
Eh.
Okay, kwa hivyo uamuzi wako ni gani? Umeamua uachane na yeye ama umpatie muda ajirekebishe ama aje muongee ama namna gani?
Bado napumzika, sitaki hizo mambo za wavulana.
Oh, hutaki mambo ya wanaume sasa hivi unapumzika kidogo.
Eh. Eh.
Utulize akili, eh?
Eh.
Okay. Haya, Bwana Ochieng Samuel.
Yes.
Umesikia vile Lorin amejieleza?
Nimesikia Bwana Gidi.
Wewe inaonekana bado hujaamua kama unataka kusettle kwa sababu wanadada hapa na pale.
Bwana Gidi, niliamua.
Uliamua namna gani na mke tayari amerudi kwao?
Niliamua, ndio maana nilikuwa na yeye, lakini sasa nilikuwa naomba tu anisamehe ili turudiane tuishi pamoja venye tulikuwa hapo awali.
Haya, ongea na yeye, yuko hapa kwa line, ongea na yeye tusikie.
Hello.
Hello.
Lorin. Yes, mambo.
Mm. Poa.
Mambo.
Mm?
Uko poa? Uko poa?
Niko poa, unataka aje?
Aki Lorin, please, tafadhali nakuomba sai. Turudi tu nyumbani.
Unaniomba nini?
Turudi nyumbani kama nilikosea babe. Please, I beg you. Naumia.
Siwezi rudi. Mi bado niko home na relax.
Hata sasa uko home, kazi yako inaendelea. Si urudi hata kazi bwana, tuendelee na maisha venye tulikuwa. Niko job, wewe umeacha kazi, umeenda kukaa nyumbani. Sasa unafanya nini nyumbani sasa?
Napumzika.
Hata kano kupumzika Lorin aki chwali winje yawa kata imbe pare gi mari kane madati monika mane okiduog dala mondo wagine asai.
Ah. Ok nyalre.
Ati haiwezekani mbona?
Mm. Donge anyisi ni pod ayie pok adwa weche
Kwani nilikosea sana?
Kata nokikosea sana but pod ok ane.
Aki.
Mm.
Aki si ufungue tu, just find a space in your heart then forgive me, please, I beg you.
Ok sana but.
Ongea Kiswahili Akinyi tukusikia.
Okay, Lorin Akinyi,
Eh?
msimamo wako ni kwamba hautaki kurudi kwa huyu jamaa.
Eh.
Na sababu gani?
Siwezi tu kurudi.
Umeamua tu hutaki kurudi.
Mm.
Okay, Samuel.
Yes.
Ni nini unapigana nayo hapo? Nasikia tu kitu inapiga piga ikapiga kelele hapo.
Nilikuwa napita tu, kuna mtu alikuwa ananipiga piga kitu hapo.
Tafadhali tulia tumalize kesi yako vizuri. Ama una wasiwasi? Okay. Kwa hivyo umesikia vile Lorina amesema.
Yeah. Nimemsikia.
Lorina anasema vile amekupima pima inaonekana ni kama wewe bado una mambo yako, na ndio maana amesema wacha atulie apumzishe akili yake.
Sasa wacha nimuulize.
Muulize, yuko hapo kwa line.
Lorin,
Mm.
sasa unataka nikuache utulie mpaka siku gani? Tuniambie tu hata baada ya muda kama hii ama alafu nikae nikijua utarudi nyumbani ama
Nitaamua peke yangu.
ha?
Nitaamua peke yangu.
Utaamua peke yako.
Mm.
Unajua vitu zako zinaharibika kwa nyumba bwana. Unajua umeacha nyumba, hata hakuna mwenye anapiga deki.
Yaani wewe hawezi piga deki.
Nateseka bwana, alia tu kazi yenye naenda, alafu nikirudi unataka nifanye nifanye.
Wewe TESEKA tu.
Sasa just ha?
TESEKA tu.
Niteseke tu.
Mm. Ndio umeanza bado.